Kwenye hii video usiponielewa na ukaona nimeongea pumba, ruksa kabisa. E bwana, sema Mswax Info, naomba unirudishie bando langu. Lakini kupitia hii video utaenda ujue biashara ndogo zenye faida kubwa ambazo unazopaswa kufanya mwisho wa mwaka. Tunaelekea kufunga na kumaliza mwaka. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii na marafiki, majirani na familia, ili na wenyewe waweze kupata somo. Mimi nisikupotezee muda, twende kwenye video moja kwa moja tukaziangalie hizo biashara ndogo zenye faida mwisho wa mwaka. Namba 5 ni saluni. Saluni za kike na saluni za kiume. Biashara ya saluni inahitaji mtaji mdogo wa kuanzia. Mwisho wa mwaka watu wengi wanapenda wapendeze, wanapenda wanyoe vizuri ili waweze kutokelezea. Ukifungua hii biashara kipindi hichi tunafunga mwaka, mara nyingi watu wengi wanahitaji kusuka, wanahitaji kupendeza kichwani. Kwa hiyo fungua saluni, utapata faida kuelekea mwisho wa mwaka. Biashara namba 4 ni biashara ya mapambo. Naongelea mapambo yote kama vile miti ya Christmas, lakini mapambo ya kumpamba mtu. Kwa mfano biashara ya makeup. Mtu anayefanya makeup kipindi kama hichi atapata faida kubwa sana, kwa sababu watu wanataka wapendeze usoni. Ukifanya biashara ya makeup kumpamba mtu utapata faida mwisho wa mwaka. Lakini namaanisha mapambo mengine kama vile mapambo ndani ya nyumba, miti ya Christmas, nayo pia inakuwa inahitajika sana kuelekea mwisho wa mwaka. Biashara namba 3 ni mavazi. Biashara ya mavazi mwisho wa mwaka inakuwa inahitajika sana. Kwa mfano mavazi mazuri mazuri, watu wanataka wapendeze mwisho wa mwaka, watoto wanataka nguo mpya wapendeze. Kwa hiyo hii biashara ya mavazi ukiifanya kwa ufanisi mwisho wa mwaka utajipatia kibunda au kitita au pesa za kutosha, kwa sababu mwisho wa mwaka watu wanataka wapendeze bwana. Kwa hiyo biashara ya mavazi ni biashara nzuri sana ya kuifanya mwisho wa mwaka. Biashara namba 2 ni biashara ya vifaa vya electronics. Vifaa vya electronics kwa mfano simu, chaji, extension, laptop, TV, vyote vinakuwa vinahitajika sana mwisho wa mwaka. Kwa mfano simu used. Ukinunua simu used kwa kufata sheria za Tanzania, simu mwisho wa mwaka zinakuwa zinahitajika sana. Aidha ni simu ndogo, simu kubwa. Ukitafuta eneo zuri la kufanyia biashara, unaweza ukaingiza hela nyingi kuuza simu. Na vifaa vingine vya electronics kama vile chaji, power bank zinakuwa zinahitajika sana mwisho wa mwaka. Kwa mfano simu, watu wanataka wazungumze na ndugu, familia, majirani. Kwa hiyo vifaa vya electronics vinauzika sana mwisho wa mwaka. Na biashara namba 1 ni biashara ya chakula. Mwisho wa mwaka watu wanataka wale vizuri. Kwa hiyo ukitafuta eneo zuri ukafanya biashara ya chakula, kwa mfano vyakula kama chipsi, mandazi, biriani, Vyakula vyovyote vizuri vizuri na vitamu kama keki vinakuwa vinauzika sana mwisho wa mwaka. Watu wanataka wale vizuri mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ukipika vizuri kwa ufanisi na ubunifu utaweza ujipatie pesa nyingi mwisho wa mwaka. Biashara ndogo ndogo zenye faida kubwa zipo nyingi mno. Kama una wazo lolote la biashara, mawazo ya kujenga, unaweza ukashare hapo kwenye comment section. Mimi nimemaliza, cha kufanya ni rahisi. Fanya kubonyeza subscribe, lakini usisahau kushare video hii. Till next time we meet, usisahau kusubscribe. Hasta la vista, goodbye.